Amen, amen.
Amen.
Ariko
How are you guys?
abantu iyo bahaye bumva aya majambo y'Imana,
When you hear this word of God,
nta bwoba muhaye.
don't you hear this word of God?
Ubwoba bw'Imana si ubw'isi.
Don't you fear the word of God? It's not in this world.
Ubwoba bw'Imana buza buzana ibyishimo,
The word of God brings happiness.
bukatwigiza hafi y'Imana we.
And they bring us close to God.
Haleluya!
Amen.
Aya majambo ni aya.
This word is for us.
Wa mugore ashira wa mugore
Oh, I took your time, forgive me.
wa mugore ashira Yesu umwana ati umwana yarwaye umwuka
The woman took the child to Jesus, said, my child is sick.
aramubwira ngo ibyo kurya by'abana twobihereza imbwa.
They say, my food cannot throw to dogs.
Ibi ni ibyo kurya by'abana b'Imana.
This is the food of the child of God.
Hallelujah.
Hallelujah! Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praising the Lord Jesus.
Tumekuwa na muda mzuri
We have a great time.
na tunakuwa na muda kidogo na bakia,
We have a short time remaining.
lakini kwa neno la Mungu hata iwe neno la dakika 2-3
But with the word of God, even if it's 2 or 3 minutes,
linakuwa ukilikaribisha linakuwa na mafanikio katika maisha yako.
if you welcome, it will be important to your life.
Tumesikia maneno mazuri
We have heard the good words,
ya neno la maombi.
the words of prayer.
Mtu ukiwa unapenda kuomba
A person who likes to pray,
unakuwa unamkaribia Mungu.
you being closed to God.
Mwenye anaomba
When the person pray,
anakuwa anamkaribia Mungu,
you be closed to God.
na maombi yanageuza.
The prayer can change.
Maombi yanageuza kila kitu.
The prayer can change anything.
Kile ambacho naona kwamba ni kikubwa kwako,
Anything you think is bigger than you,
kile ambacho naona kinakuweka mahali pengine,
anything that can put you aside,
na ukimwambia, ukitumia maombi kinabadilishwa.
if you use the prayer, that things can change.
Yale ambayo naona kwamba yanakuweka mbali,
That thing you see that puts you away,
na mara moja Mungu anayaondoa.
sometimes God can take that away from you.
Na jibu lako ni kupitia maombi.
The answer for you is to go to the prayer.
Tangu jana tumesikia maneno mazuri,
Start from yesterday, we heard the words of good.
maneno kama haya haya.
Same word like today.
Na huyu nani atakwenda kuomba? Ni nani anahitaji kuomba?
Which one who like to pray
Ni huyu anayemjua Mungu,
is the person who like God.
ni huyu ambaye ameokoka.
Is the person who being saved.
Na jana tulizungumza maneno ya wokovu,
Yesterday we talked about the salvation.
na tukasema wokovu ni nini,
We say, what is salvation?
na tuliweza kuzungumzia kwamba ni kazi ambao imenitoa katika mazingira ya kifo kibaya.
And we talk about it. It's the works that took me in the surrounded with something evil.
Ni kazi ambao imekutoa katika mazingira mabaya ya kufa.
It's the work that took you away from something surround you that was evil.
Na wakati mtu amekuwa na mazingira mabaya,
When someone has surrounded with bad thing,
akiwa amedidimia kwenda kufa,
when you almost try to be to die,
na ikiwa umetumia maombi,
but if that person used the prayer,
unabadilishwa
you can be changed.
na Mungu anajibu,
And God answers.
na Mungu anakutoa katika ile shida yako.
And God can lift you from all your problems.
Tusome kitabu cha Yohana,
Let's read the book of John.
japokuwa tutakawia, tusome kitabu cha Yohana,
The book of John,
Yohana sura 8.
John 8.
Yohana sura 8 na mstari wake wa 50.
John 8, verses 50.
Tunakwenda kusoma katika jina la Yesu.
We're going to read in the name of Jesus.
Yohana sura yake ya 8 mstari wa 50 fika 52.
John 8:50 to 52.
Maneno ya Mungu yanasema hivi: wala mimi siutafuti utukufu wangu, yuko mwenye kutafuta na kuhukumu. Amin, amin nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo. Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema mtu akilishika neno langu hataonja mauti milele. Twende 53. Wewe umkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa, nao manabii wamekufa, wajifanya una. Bwana atusaidie.
May God forgive us.
Maneno haya
This word
ni maneno ambao wanadamu
is the word as human being
hawawezi wakayajua kwa undani kabisa.
they cannot understand through inside.
Ndiyo maana nakutana watu wengine ikiwa hawakuokoka kabisa
That's why you meet some people when they have not been saved truly.
hawataelewa maneno ya kiroho sababu hawakuokoka.
They cannot understand the spiritual world because they never been saved yet.
Lakini wale ambao wameokoka watasikia maneno haya kwamba ni makali
But those who've been saved, they will understand and take this word as a powerful.
na tena yana uhaki.
And they has the right.
Kwa hiyo Yesu anazungumza na wale wote walikuwa wakimsikiliza.
So Jesus is speaking to those who was listening to him.
Anawaambia hivi ya kwamba mimi siutafute utukufu wangu,
He's telling them, I'm not trying to glorify myself,
yuko ambaye ninamuinua.
but there is someone who I'm going to lift up
Na hapa duniani
in this world.
kama wewe umeokoka
If you've been saved
na ukajua ya kwamba unaye aliyekuokoa,
and you know the person who saved you
ni hali halisi
is the truth, is truly
kusimamia hii huduma ya aliyekuokoa.
to stand still to the work to the person who saved you.
Nataka kusema nini?
This is what I like to say.
Mtu ambaye ni Mkristo
A person who is a Christian,
anahitaji kulinda sana wokovu wake.
you need to keep your salvation.
Unajua, unapookolewa
You know when you've been saved.
unahitaji kupigania wokovu wako.
You need to fight for your salvation.
Wokovu
Salvation
ni baada ya kuokoka,
is after you've been saved,
baada ya kumjua Yesu,
after you understood Jesus.
ni pale unahitaji kudefendre au kupigania
Is the way you start to defend
ile hali ambayo umekuwa nayo.
the reason which you was before.
Mkristo kama hapiganie wokovu,
A Christian who do not defend the salvation,
Kristo ambaye hasimamie kuokoka kwake,
the Christian who doesn't stand still to his salvation or being saved,
huyo hawezi kumuona Mungu,
that Christian cannot see Jesus.
na huyo hawezi kaingia ufalme wa mbinguni.
And that Christian cannot enter the kingdom of heaven.
Ninaweza kuambia,
I can tell you,
nirudie katika mambo ya kidunia.
let me go back to the things of this world.
Tutamwelewa mwalimu mwenye kujua kufundisha vizuri,
We can understand teacher who knows how to teach very well.
huyu ambaye anajua kufundisha hesabu vizuri,
This teacher who knows how to teach a math very good.
aligraduate katika hali ya kihesabu,
That teacher has been graduate for the education of teacher. Of course.
na huyu atafundisha hesabu vizuri.
And this person is going to teach only math.
Mtu ambaye amesoma hali ya Ya utaalamu wa science
The person who's been educated about science,
atadefendre ile hali aliyoisomea,
he's going to defend the study he's been educated to.
ataonyesha watu ana nini katika maisha yake.
He can show people what does he have.
Ndiyo maana jana tumesikia neno,
That's why yesterday we hear word.
tusiwe watu wa kuchanganyikiwa.
Let's not be people who are mixing.
Aliyeokoka anaisha kubakia katika wokovu.
The person who's been saved, who still and being saved,
Aliyeokoka akisimama watu watamsoma ameokoka.
the person who's been saved, when the person stands, everyone can read that person.
Aliyeokoka hatatoka katika wokovu.
The saved person cannot lift or cannot go out of this salvation.
Ndiyo maana yake.
This is the reason, is the meaning.
Ikiwa mtu ameokoka
A person who's been saved,
akaingia katika maombi,
who's going to prayer,
Mungu atajibu na atafanya miujiza ndani yake.
God will answer. And God will do a miracle inside that person.
Kitu cha kwanza unahitaji kufanya,
The first things you need to do,
unahitaji kuokoka kabla hujafanya maombi.
you need to be saved before you go to the prayer.
Unahitaji kutubu dhambi zako kabla hujafanya maombi.
You need to repent your sin before you go to prayer.
Ikiwa unafanya maombi,
If you just go to prayer,
utakutana na matatizo.
you may face some problem.
Okoka kwanza.
Being saved first.
Leo tunakuwa na watu wa maombi.
Today we have the people who just want to go to prayer.
Kunakuwa na vyumba vya maombi.
There is a prayers room everywhere.
Na hivyo vyumba kama vinaongozwa na watu ambao wakuokoka,
Those prayer rooms have been read to those people who have not been saved.
wanafanya shari ndani ya kanisa.
They committed something inside the church.
Wengine wanafanya maombi ya masiku 40.
Some people, they do prayer for 40 days.
Wanajifananisha na Yesu.
They just being themselves like Jesus.
Lakini kama hawajaokoka,
But if those people have not been saved yet,
hawajafika ndani kwa msalaba,
they have not been close to the cross,
ni hii shida tunakuwa nayo.
this is the problem you're going to have.
Kwa hiyo chunga wokovu wako.
So keep your salvation.
Uchunge wokovu wako.
Keep your salvation.
Kama umepata certificate ya kwamba wewe ni Mkristo,
If you have a ticket that says you're a Christian, you need to keep that.
uchunge wokovu, upiganie wokovu, umuinue Yesu.
You need to defend that. You need to lift Jesus.
Yesu anasema hapa, sijitakie mimi utukufu, nina yeye aliyenituma, na ni huyo atakayekuja kuhukumu.
Jesus speaking here. I'm not glorified by myself. There's the person who sent me and the one who came to judge.
Hey, Bwana tusaidie sana.
Yes. May God forgive us.
Napenda kuzungumza neno la Masimbola mkibembe.
I like to say the word in Kibembe.
Masimbola. Masimbola. Na hapa nafikiri nisema kitu kingine Masimbola. Inkubarujo. Ukirudi ni nkubarujo. Inkubarujo. Oh, nakutana sijue muchongereza ni muntu kivuga gute.
I don't know any English that word.
Ni nk'umuntu afata ngo jewe
It's like somebody who say, me, I want to be like the other person.
ngomba kuba nka kanaka, akagaragaza gukora utuntu mugabo ntabe nka kanaka.
They try to do something, but they will never be like the other person.
Umuntu umwana w'umukobwa akiri muto,
A young girls, when they see a kid,
kuko abona abavyeyi bacumba, nawe agashira
because those kids, they see parents preparing food,
utuntu tw'utugopo dupfuye nabi,
and they take some vessels small
anaweka ndani maji, anaweka kabunga sijue na majivu, anatafuta ile msongea, anakuwa anasonga songa, anasema ni ugali, sijui anaweka tu ingine, anasema ni mboga, lakini kubia hata vikula.
and they put a little waters, and they put flowers there, and they took something just to prepare the food, and they're going to call that as food. If there is a soup, they're going to say the soup. But that kids will not eat that.
Ile ndio tunasema kwa Kibembe masimbola.
That's what they call the Kibembe, the word.
Mtu mwingine anakuwa ni kijana,
As a young or adults,
anakamata tumiti, anashimika shimika, anasema ninajenga nyumba, anaingia ndani na kwenda kulala, anasema ile ni nyumba, lakini mvua ikinyesha zinamkutana pale.
or if the young kids, they can take a small tree and they pretend they're making small house. They go inside to sleep, and they say they're going to sleep. But when the rain comes, it's going to
Ndio kile tunasema inkubarujo.
That's why we say in that word.
Na ndivyo ilivyo maombi.
That's how it is. The prayer.
Inatakiwa ikiwa unajua unamuomba ni nani.
You need to know who you are praying to.
Wewe umepata diploma ya kuomba Mungu?
You haven't been received the promise to pray to God.
Ikiwa bado hujapata diploma ya kuomba Mungu,
If you have never received the promise to pray to God,
ingia uokoke kwanza.
just being saved first.
Ukiokoka kama uko Mkristo, umeokoka, shinda katika maombi, uone namna gani Mungu atakufanyia yale yote tunayoyataka.
If you've been saved first, and then you are a Christian, and then you are saved, and then you always in the prayer, you will see how God is going to change you. Everything you wish through to the prayer, you will be answered to you.
Kupitia maombi utajibiwa. Yesu anasema, sitafute utukufu wangu mimi, ninaye ninayemtukuza.
Jesus said, I'm not glorified by myself, but there is a person who I'm praising to.
Na wewe unahitaji kumtukuza huyu Yesu ambaye amekuletea wokovu.
And we need to praise it to Jesus, who brings salvation to you.
Kwa hiyo linda wokovu,
So keep your salvation.
ulinde wokovu.
Hold your salvation.
Anasema hivi,
He says this,
mtu akilishika neno langu
a person who keeps my word
hataona mauti milele.
will never die forever.
Nimesikia ushuhuda mama moja
You see, I heard the testimony from one mother who been took to heaven,
alienda, alipelekwa mbinguni, lakini muda wake ulikuwa bado haujafika.
but it was before her time yet.
Akaambiliwa hivi,
It was in the camp.
wewe huna ruhusa ya kuingia hapa, kwanza bado hujatengeneza vizuri, rudia katika mwili wako.
You have no permission to enter here. You have not prepared yet. Go back to your body.
Anaangalia ile mwili iko pale, mainzi ziko zinakwenda kwa ile na
She looked the body there. She looked all the fry over the body there.
ile minyoo inaingia ingia.
And she looked all those who was on the body.
Akaangalia ile mwili yake,
And she told her body,
ile ni mwili nitakwenda kuingia,
I'm the person who going to enter that body.
ile ndio inakwenda kuingia.
It's that body which I'm going to enter.
Sasa mimi siende huko.
I'm not going there.
Wamwambia rudia, yende nyumba yako, rudia huko.
Let she be told, go back, that's your house. Go back there.
Akafanya kidogo, akuja kuona anasimama.
And she, in moment, she found herself staying.
Njoo mwili yangu hii inafanana kumbe.
And she found her body. Is that how my body looks like?
Lakini Yesu anamwambia, anayelishika neno langu hataona mauti milele.
But Jesus told her, the person who keeps my word will never die forever.
Ukilishika neno la Bwana una mafanikio mema.
If you keep the word of God, there is good and vain portion.
Ukilishika neno la Bwana una utukufu wa Bwana na una ushindi wa milele.
If you keep the word of God, there's a glory of God. You will, Ephesians chapter 4,
Waefeso sura 4 mstari wa 17 19
verses 10,
inasema hivi.
it says this.
Waefeso sura
Ephesians chapter 4,
4 mstari wake wa 17,
verses 17.
neno la Mungu linasema hivi, basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msiende kama mataifa waendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimewatia giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bwana tusaidie. Maneno haya,
These words,
mtu akishakuwa na wokovu,
a person who's have a salvation,
mtu ambaye amekuwa ameokolewa,
the person who's been saved,
maneno ya Mungu yametuambia hivi, tusienende kama mataifa waendavyo.
the word of God is saying this: let us not be like those Gentiles, the people of the nation.
Mataifa wanakunywa pombe wanalewa.
The people of the world, they drunk.
Mataifa wanafanya uasherati.
The people that commit adultery,
Mataifa ni wachawi.
those that they commit as witchcraft, they are thieves,
Mataifa ni wezi. Mataifa ni waongo.
they are
Mataifa ni watu wanafanya vitu vyote kwa kutamani kwao.
They do everything.
Sisi ambao tumeokolewa, sisi ambao tumeokoka, hatuna hata dakika moja
As people has been saved, as people has been saved, we don't have even 1 minute
ya kuweza kufanana na hao.
to be like those people.
Tusifanane na hao.
Let us not be like those people.
Usifanane na hao.
Do not be like those people.
Ukitamani kuwa na wokovu,
I wish to have a salvation.
ukitamani kuwa na uzima wa milele,
If you wish to have the everlasting life, do not be like those people.
usifanane hao. Ujitenge na ubaya wowote.
Depart yourself from any kind of evil.
Na hivyo Mungu ndani yako atajenga makao.
So the God which is inside you is going to build the city inside you.
Bwana Yesu atusaidie tuwe watu wa namna hivyo.
Amen. Let's be like those people.
Tunazungumzia mfano wa mtu mmoja, na nataka nimalizie.
We like to say example of this kind of person.
Ndugu huyu ambaye anaitwa Ayubu.
This friend whose name Job.
Huyu ukisoma Ayubu sura 1
If you read Job chapter 1 and verses 1,
na mstari wake wa kwanza na ukienda 8 kwa 10, huyu ndugu alikuwa anakaa katika nchi ya Usi,
if you continue to 10, this friend, he was living in the city.
na jina lake aliitwa Ayubu.
His name was Job.
Na huyu mtu huyo alikuwa mkamilifu
So this person, he was a complete man
na uelekevu,
about all the wisdom.
alimcha Mungu, aliepukana na uovu.
He was all obeying God. He all obeyed. Oh,
Huyu ameokoka,
this person was a complete saint.
ameokoka kabisa, na alikutana na magumu, akakutana na majaribu, watoto wake wakafa wote, vitu vyake vyote vikaharibika.
He was a complete saint. So he faced a challenge. He faced the challenge. All his kids were died. He lost all his stuff.
Watu wakajaribu kumtosha, kutoa uwepo wa Mungu ndani yake,
People tried to take out his salvation or his knowledge.
lakini akawaambia, mimi sipunguzi, hiyo ni kawaida yangu.
But he told them, I'm not going to reduce anything. This is just simple.
Yesu, Mungu anamwambia shetani, Mungu anamwambia shetani,
God told devils or Satan, where do you come from?
wewe unatoka wapi? Ati natoka kuzunguka zunguka huko duniani.
I was just going, passing by in that world.
Aha, umemwona mtumishi wangu Ayubu?
Did you see my servant Job?
Kumbe Mungu anajua watumishi.
Even Job knows his servant.
Mungu anakujua, Mungu anakuelewa.
God knows who you are. God understands you.
Shetani anasema nimemuona, si sababu umemlinda.
Devil say or Satan say, I saw him because you protect him.
Tunalindwa na Bwana.
So we've been protected by God.
Tunapotembea tukiwa na wokovu ndani yetu, tunalindwa na Bwana.
When we work, we have a salvation inside you. We've been protected by God.
Ayubu akamwambia, ni sababu nimemulinda,
And Satan told him, it's because you protect him.
ni sababu namulinda.
It's because you protect him.
Hata Ayubu akapata magumu na shida, majaribu, vitu vyake vyote na mali yake yote vikaangamia, akapeleka.
Even a job of facing a big challenge, a big problem, all his reach was all taken away.
Lakini jibu ya Bwana,
But the
Mungu amemrudisha kila kitu.
God brought him everything he lost.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Hiyo ni mfano wa mtu mwenyewe alishikilia wokovu, na aliposhikilia wokovu amemwambia Mungu, akaomba Mungu, Mungu akasikia maombi yake na akamjibu.
That is an example. The person who hold a salvation. If you hold the salvation, and he told God, he prayed to God, and the God answered his prayer, and he answered to him.
Bwana atusaidie tuwe watu wa kuwa na wokovu, tuwe watu ambao tunaendelea kukaa ndani ya Yesu, na tukikaa ndani ya Yesu naye Yesu anakaa ndani yetu.
May God help us. Let's be people who have salvation. Let's be people who keep sitting inside of Jesus. If you are inside Jesus, and Jesus will be inside of us.
Kwa yale yote tunaomba Mungu, Mungu anasikia na Mungu anajibu.
For everything we ask to God, God can understand, and God will answer.
Katika maisha yetu yote tumwamini Mungu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
In all of our life, let's believe God. Be our Savior.
Bwana awabariki daima.
May God bless all of you.
Barikiwe.
Amen.
Tunakwenda kuomba Mungu kama ilivyo kawaida yetu.
We're going to pray to God like how our usual do.
Inawezekana umekosewa vyovyote pale
Maybe you make some kind of mistake.
na ukakosa vya kufanya na ikaonekana kama umeingia katika shida,
Maybe you didn't find something to do, and then you went facing a problem.
na zile shida umeziingia ndani,
If you Went to that problem,
zimekutosha katika hali ya wokovu,
and that problem took you out of salvation.
na ziko zinaendelea kutoka katika ndani ya wokovu.
And this problem took you out from salvation.
Kama upo,
If you are here, you may stand up and come here telling God, I repent.
usimame uje mwambie Mungu, natubu na unisamehe katika mambo haya.
Forgive me. In this
Nataka wokovu uendelee kukaa ndani yangu.
life, I need your salvation to remain in me.
Nataka nifanye maombi na wewe unijibie.
I need to do prayer so you can answer to me.
Nakiri Bwana, nakiri, natengeneza maisha yangu, natubu kwa yale yote ambayo nayafanya sio kupendeza.
But Lord, I promise I need to prepare my life. I repent for everything I done. I would not like not to continue it.
Ukifanya hayo ni hatua kubwa ya kuitwa Mkristo halali mbele ya Mungu.
If you do that, it's the first good state to be called a Christian.
Kama upo, Yesu anasaidia, Yesu anaponya, Yesu anajibu.
If you are here, Jesus can help you. Jesus can save. Jesus can